Kwa nini tunaona tabia njema nje ya nyumba za ibada kuliko ndani ya nyumba za ibada? Au tabia njema tunazikuta kwa wanaohubiriwa kuliko wanaohubiri? Unajua shati uelewe, kuna kufanya kazi ya Mungu kumfanyia Mungu, kuna kufanya kazi ya Mungu kujifanyia wewe, kuna kufanya kazi ya Mungu kwa kumfanyia Mungu. Innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Mimi nakupa, sitaki unipe asante, wala sitaki kuna siku unikumbuke kwamba mimi nimekufanyia. Mimi nataka yeye anikubalie, mimi nataka yeye anikumbuke, mimi nataka yeye, mimi nataka yeye. Sasa kule nakufanyia, nitaka uelewe kwamba mimi nakufanyia, hii ndo tatizo. Sasa nita act wakati nikiwa na wewe, nisipokuwa na wewe ambao mimi nakuhitaji, potelea mbali. Sasa unakuta kwamba tunazungumza sisi, tunazungumza wazungumzaji ndani ya misikiti, lakini tukitoka nje ile ni kazi, mimi niko kazini pale. Kina sisi tunasimama juu ya mimbari, tutakupa subra ni hivi, subra tabia njema ni hivi, tunataka na kusamehe, Mtume alikipenda kusamehe, lakini wewe mguse tu ndo utajua kwamba umelichezea jivu, acha likuchome, kwa sababu hii ni kazi. Mimi nitakulaje bila kupitia hii? Nitaishije bila kutosema? Ha? Kuna watu wanakula kwa akili, kuna na watu wanakula kwa ulimi, kuna na watu wanakula kwa. Sasa tuna hatari sana sisi viongozi, kwa sababu ni muhimu kabla hatujasema tujiangalie tunafanya kitu gani. Yaani wenyewe wanasemaje? Action speak louder than words. Vitendo vinazungumza fasaha, lugha ya fasaha zaidi kuliko maneno. Na utakuta Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuathiri kwa maneno. Maneno ya Mtume, cha ajabu ni kwa maneno ya Mtume aliathiri baada ya kufa Mtume zaidi kuliko kuathiri maneno ya Mtume wakati akiwa Mtume uko hai. Lakini Mtume aliathiri kwa vitendo, na Mungu alijalia Mtume awe na vitendo vizuri zaidi kabla ya utume. Si kwa baada ya utume alikuwa hana, lakini kabla ya utume alikuwa na vitendo vizuri zaidi, ili watu waseme ikiwa kabla alikuwa hajawa mtume alikuwa mzuri hivi, sasa amekuwa mtume. Yaani ni kama mfano nyinyi mumeishi na mwanafunzi, wakati yeye anasoma, yule mwanafunzi mpole, yule mwanafunzi hatukani, yule mwanafunzi hagombani, yule mwanafunzi ananasihi wenzake. Kweli kwa mtazamo wako unatarajia huyu akiwa ndio mwalimu atakuwa vipi? Kwa sababu mwanafunzi anatakiwa awe mtukutu, mwanafunzi awe fujo, mwanafunzi awe sasa. Lakini yeye, yani wanafunzi wote wanampenda yeye kwa tabia yake, wanafunzi wote wanamkubali yeye kwa upole wake, wanafunzi wote wanapenda kwa huyu. Sisi tunatarajia wakati akiwa yeye mwalimu. Oh. Au mtu anapenda watoto, hajazaa watoto tu anapenda, kila akiona watoto akaa nao, akimwona mtoto analia anamnyamazisha. Watarajia vipi huyu atakapokuzaa mtoto wake? Ni kwamba atakuwa, yani anasema atakayekuwa babake ni huyu, huyu amepata baba. Lakini inatokea kinyume. Sisi tunatarajia kwamba viongozi wa dini ndio watakuwa mfano bora, mfano mwema. Tunakuta wao kwa wao hawazungumzi, wao kwa wao wanachambana, wao kwa wao wanapigana nyundo, wao kwa wao wanalaumiana, wao kwa wao wanalaaniana. Na tumekosa mwelekeo wa usahihi kwamba sisi tunataka kulizungumzia kosa, sisi tumzungumzia mkosa. Unajua lengo la Uislamu si kuwataja waliokosea. Katika Qurani hawazidi watu wanane, sita waliotajwa majina. Watu sita tu wametajwa majina yao. Watu sita tu wametajwa majina yao walikuwa wabaya. Firauni. Tena angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza rais na mshauri wake, Prime Minister.
Na mfanyibiashara, wote ma Egyptian hao. Firauni ndio rais, Hamana prime minister, Karuni businessman. Onyesha hawa watu watatu ni hatari sana. Hawa watu watatu ni hatari. Hawa wakatajwa kwa majina. Mmoja ni Jalut, Jalut akatajwa. Mwingine ametajwa ni Samiri, Musa Samiri alochukua kigombe akawapa Banu Israila. Kuna na wasita Abu Lahab. Kwa nini Mungu asitutajie? Kwa nini wangapi? Yani kuanzia wakati wa Musa mpaka sasa ni watu sita tu. Lakini la, Mungu anataka kutuonesha yani lengo si kumtaja mbaya, ni kuyataja mabaya. Lengo sisi hatutaki kumwangamiza huyu mbaya, tunataka tuangamize ubaya usiweko kati ya watu. Lakini sasa wewe unapokuja una pointi tu fulani fulani fulani. Yaani umepewa authority na nani wewe? Nani kakuruhusu? Ikiwa Mola wako anaowajua wote, au Mungu wengine alikuwa hawajui, labda asiwataje. Hiyo ni itikadi potofu, itikadi mbaya. Mungu aliyewataja hawa kuonesha kwamba hey, usione wewe ukafanya hatutokujua, tutakutaja jina lako. Lakini kisha akatwambia mbona mimi nataja kidogo? Kwa sababu sitaki muwe na nafasi ruhusa ya kutajana tajana. Hakuna. Yule fulani wewe taka kusuluhisha tatizo. Yule fulani hana tatizo kama yeye, tatizo lake ni yale anayoyafanya. Kwa hiyo sisi uzuri wa mtu ni yale mazuri anayoyafanya, si yeye. Na ubaya wa mtu si yeye, ni yale mabaya anayoyafanya. Kwa hiyo sisi tunataka kuondosha mabaya yake tu. Wala weza kwa jina ni hili hili, huyu anaitwa hivi, huyu anaitwa hivi, mmoja akawa mkorofi, mmoja akawa jina lisifalie jambo lolote. Yule Musa mtume, huyu Musa ibilisi mkubwa, wote Musa walikuwa huu tena kalelewa na Firauni kawa mzuri, huu kalelewa na Jibrili kawa mbaya. Lakini Mungu anataka kutufundisha. Sasa viongozi kutojua majukumu yetu, tumewafanya watu mpaka sasa hawana imani kwetu sisi, kwa sababu tumefikia kwenye level lima taquluna ma la tafalun, munaoyasema siyo jamanini, mbona mnafanya mengine? Mbona tunafanya mengine? Imefika sababu mpaka mtu anasema mimi siamini mashekhe, na hili ni neno la makosa, kwa sababu si wote. Isiwe fulani haimaanishi wewe unapokwenda kununua samaki ameharibika ukasema yoyote samaki nitaka kuletwa kwenye bahari mimi simtaki tena. Na ni huyu tu, si mashekhe wote, si mapadri wote, si mabishop wote. Anaweza kukosea huyu, lakini si haimaanishi pengine hata huyu alokosea si kwa yote alokosea, na mwingine alipatia. Sasa si tuelezee kosa, tumwache aliyekosa. Lakini tatizo leo utakuta mashehe tunachambana kwa majina, kwa misikiti, kwa tribe. Subhana al-Malik al-Quddus, makosa. Elezea tatizo. Mimi hapa nimezungumza kuvaa pete, kuvaa herini, kutukana, lakini sijakwambia fulani wala fulani wala msikiti fulani wala Na kibaya zaidi kinachangiwa na watu wa media, haswa hizi media zinazojiita majina ya Kiislamu. Utakuta mimi nimezungumzia baya, mtu atachukua picha yangu amweke na mwingine, mimi sijamtaja, mimi sijataja. Unakuta mtu mimi nimezungumzia mimba ya haramu, atachukua picha yangu na picha ya mwanamke ana mimba. Ya mimi sikumtaja huyo, mimi nimetaja mimba, sijakwambia huyu, usiniwekee picha. Pengine ameweka picha mwanamke wa Kihindi, wana Wahindi wanaona mimi sasa, mimi mbona nazungumzia si mimi? Hawana ukweli. Yaani tafuta pesa, lakini kuwa mkweli katika kutafuta kwako, kula halali. Unachukua, mimi nimezungumza mada nyingine, unaipa title kitu kingine ku attract watu waweze kuingia kwenye ile YouTube yako. Haramu, ni makosa.
Na mimi katika masikitiko nazungumza haswa hapa Tanzania, kuna idara ya ukiakti filamu serikali wanaifuatilia from A to Z, isiguse serikali ile filamu. Lakini kwa nini leo chama cha Kiislamu hakiangalii hizi YouTube? Kwa nini wewe ukaweka title hii na huyu hakuzungumzia jambo kama hili? Afungiwe yule mtu, awe na haki wa kumfungia, kwa sababu hili ni jambo la dini. Nyinyi mnaiharibu dini, mnaipeleka sivyo. Au mtu amerekodi picha ya Kiislamu. Kuna sinema nyingine za Kiislamu tumeziona hazistahiki, zinafanywa kwa njia ya makosa sana, zinafanywa kwa njia za ubaya sana. Ikiwa serikali haitaki kuguswa, hii dini haina mwenyewe, kila mmoja aje aichezee tu, ajitolee matitle atakayo yeye, ni makosa kweli. Mimi utakuta kwenye channel yangu Izzuddin sijaweka logo, sijaweka kitu chochote kusudi kukusailisha wewe uweze kuichukua uifanye utakavyo, lakini sio uifanye uitakavyo. Fanya itakiwavyo, ifanye itakiwavyo, lakini usifanye utakavyo wewe. Hii mimi nazungumzia kuhusu ubaya wa uongozi basi, lakini usimchukulie rais ukamwekea pembeni kama mimi nimezungumzia ubaya wa viongozi namkusudia huyu. Mimi sijasema, mimi nakusudia matatizo. Na hapa ndipo watu wanakosea kuja kunihukumu mimi kwa klipu iliyowekwa na mwingine. Shehe, sasa wewe umekuwa unazungumzia marais, mimi sijamzungumzia rais. Wewe umekuwa unazungumzia wabunge, mimi sijasema mbunge, sijamzungumzia mbunge. Au nikizungumza nimezungumza ubunge ala wajhi al-umumi, sijamkusudia fulani wala faltani wala alani. Unakuja ni hukumu mimi, mathalan clip ya kula wao, mtu amekuja kunihukumu, si mimi nilivyozungumza vile. Yani mimi nimezungumza vile, lakini haikuimaliza ile clip, ameikata atakapo yeye. Na ndipo mimi kawa natoa nembo moja. Clip yoyote ukiona kwenye channel yoyote, mwanzo angalia ni channel ya Izzuddin, na Izzuddin pia uojue ndio. Manake leo watu wengi wana channel wameziita Izzuddin. Leo wengi wana ma website wameita Izzuddin. Lakini mpaka sasa hivi sasa ni haya yasemao watajaribu kuiga. Utamkuta anakosea kwenye spelling au anakosea kwenye picha au anakosea kwenye heading. Maana mimi heading zangu za ukweli. Usinihukumu kwa kosa lolote ikiwa hujalikuta kwenye website yangu, kwenye account yangu. Mwingine anavyoweka ni ana khiari, akate, aengeze, apunguze, abadilishe, ana khiari. Lakini kwangu umekuja umekuta from A to Z ni clip, unaambia bwana, maneno gani unayozungumza, mazungumzo gani haya shekhe unayozungumza? Nitakwambia sawa. Mimi napenda kukosolewa, mimi napenda kurekebishwa. Lakini tafadhalini watu wa media, tafadhalini online TV hawa ndio wamekuwa wanajipeleka ndivyo sivyo. Kwa hiyo wasia wangu kwa watu wa kawaida, dini haipimwi kwa mtu, dini inapimwa kwa dini. Alofuata dini kisawasawa tunamwambia mashallah, kafuata dini vile itakiwavyo. Anaikosea dini ni yeye, si dini iliyokosea. Ni katika makosa kuulaumu Uislamu kwa matendo yangu mimi. Si Uislamu uliokosea, ni mimi Izzuddin kama Muislamu. Shekhe anapokosea si Uislamu uliokosea, ni yeye kama shekhe, kwa sababu shekhe sio dini. Shekhe aizungumzia dini. Akipata shekhe kazungumzia dini ilivyo, akikosa ni shekhe kakosea katika kuizungumza dini, lakini sio dini iliyofanya nini. Kama dini nyingine, Mkristo sijui lugha, dini gani, anapokosea ni yeye kakosea kama yeye, si Ukristo uliokosea. Ni makosa kuhukumu Ukristo kwa kupitia padri au bishop, kwa sababu hakuna alotumwa yeye kwamba huyu ni naibu wa Ukristo au ni naibu wa Uislamu. La, sisi tunazungumza kwa kuwa tunataka kuitumikia dini, lakini sisi sio dini. Tukipata ni sisi tumepata katika dini, tukikosa ni sisi tumekosa katika dini, lakini sio dini ilokosa.